Tusipojenga hiyo nguvu ya kitaifa, huo mshikamano wa kitaifa, tusipojenga hiyo movement ya kitaifa ya kuweka shinikizo, ni shinikizo huwa haiji kwa sababu mnapendana, huwa inakuja kwa sababu ya shinikizo. Tukijenga a national movement yenye nguvu kweli, tutapata katiba mpya kabla ya 2025. Na tukipata katiba mpya, tutapata tume huru ya uchaguzi. Tume haiji nje ya katiba, kwa sababu tume inaundwa na katiba. Kwa hiyo katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya. Katiba mpya ya aina gani? Hili swala limeandikiwa, nikiwaonyesha mabuku ya Warioba mtashangaa. Mimi natembea nayo, nilikuwa nayo Ulaya, nimekuja nayo, yako kwenye mabegi yangu, sijafika hata nyumbani, kwa sababu huo ni ushahidi wa kitu gani Watanzania wanataka. Katiba mpya, ili tutatue hili tatizo la huyu Mungu mtu wa tangu mwaka 62. Kama katiba mpya ikija wanasema rais ana mamlaka yale yale, ujue mmeliwa, ujue mmedanganywa na msikubali. Kama katiba ikija wanasema ni katiba mpya, ikaja na aina ya tume kama hii tulionayo ambayo haiwezi kutangaza hata matokeo huyo anasema ameshinda, msikubali, manake tutakuwa tumeliwa. Ikija wanaita katiba mpya, rais bado akawa anatumiliki kama ambavyo wametumiliki miaka yote hii, msikubali, hiyo sio katiba mpya. Kwa ujumbe wangu ni huo, tuungane, tuungane. Anayenunua kilo ya maharage shilingi 4,000 ni mwana CCM, mwana Chadema, mwana ACT, asiyekuwa na chama, Mkristo, Muislamu, mpagani. Wote tunaumizwa na katiba hii. Kwa hiyo tutafute namna ya kuhakikisha wote ambao wanaumizwa na huu utaratibu wa miaka yote hii tunaungana ili tumpe nguvu mwenyekiti na timu yake ya kwenda kudai kwenye hayo mazungumzo. Tukilegea huku mtaani, na mwenyekiti atalegezwa. Tukiwa imara, mwenyekiti atajua ana jeshi la mamilioni nyuma yake, atakuwa imara. Kwa hiyo nimalizie ndugu zangu. Nimesema yako mengi tutayazungumza tunavyoenda mbele. Nimalizie kwa kusema kwamba hii habari ya katiba mpya lazima tuipeleke kwa wananchi kila mahali. Huu ujumbe lazima uende kila kona ya Tanzania, kwenye mikutano ya hadhara kama huu. Watanzania ni watu wa mikutano ya hadhara sana. Twende kila mahali, tujenge huo mshikamano wa taifa wa kutaka katiba mpya itakayotuokoa, itakayoondoa hawa mamiungu watu au kuwadhibiti. Tukifanikiwa kujenga hivyo, tutapata katiba mpya kabla ya 2025. Tukilegalega, Tutaendelea kuchezewa na hiki alichokiita baba wa taifa kinampa mamlaka ya kuwa dikteta. Mimi nilisema niko tayari. Watanzania wa Temeke na Watanzania wa Dar es Salaam mnaniambiaje? Sisi kama chama tuko tayari, nyie mnasemaje? Kama mko tayari, basi tuingie mtaani, tuzungumze katiba mpya. Kila mtu ana uwezo, usiseme mimi sina chochote, sina, siwezi. Hata uwepo wako kwenye mkutano huu ni mchango wako. Ukiwa na sumni ya kuchangia, changia. Mvua inaletwa na matone, tone moja moja. Hiyo shilingi 100 yako usidharau, ni tone. Tukichanganya matone ya watu wote hawa tuna mafuriko. Ili tupate uwezo wa kupeleka ujumbe huu Tanzania nzima kwa kila Mtanzania, ili watakaoweza kusimama majukwani wapate maji ya kunywa wakati wanazungumza ujumbe huu, na wapate chakula na wapate mahali pa kulala. Kila mmoja wetu ajikune anakoweza. Tukifanya hivyo tutapata katiba mpya. Tusipofanya hivyo tutasubiri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujumbe wangu ulikuwa huu. Nashukuru, naomba uje usalimiane na hawa Tanzania. Nawashukuruni sana wananchi wa Temeke na Mungu awabariki.